Give us, we will come out with a very conclusive investigation.
Dhuluma za kijinsia dhidi ya wanawake na unyanyasaji wa haki za wanawake ni vikwazo vinavyozuia juhudi zinazoendelea kupigwa ili kuwafikia usawa wa kijinsia na haki za kibinadamu. Aliibuka katika sherehe za kuadhimisha miaka 30 ya mkataba wa Beijing wa kuangazia maswala ya haki za wanawake zilizofanywa mwaka 1995. Akizungumza katika kikao hicho, aliyekuwa miongoni mwa viongozi katika mkataba huo, Zipporah Kitonyi, alieleza kwamba japo Kenya imepiga hatua kubwa katika kukabili ukeketaji wa kina dada, bado yapo mengi yanahitajika kufanyika.
Areas of concern were identified. That is where action was most urgently needed. Poverty, education, training, health, violence against women, armed conflict, economy, power and decision-making, institutional mechanisms for the advancement of women, human rights, media, environment, and the girl child. I can confirm that we have made progress in all these 12 areas, as you are going to learn. But unfortunately, in one area, violence against women, we do not seem to be doing very well.
With the global landscape evolving at a very fast rate, women's development is at risk of regression. Unless progress rapidly accelerates, the global community will fall short of achieving gender equality by 2030.
Championing FGM, I really traverse Kenya, and I tell you, it stopped. That is how we got the legalized through parliament, and that is why it is now law. This is the work that we've done. Whatever you have, it is the women of Kenya pioneers who did this for you. And so take that mantle from there and take Kenya forward through the woman's eye.